Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kafaka rabbuka kam yakfika wakifatan kif kanuha kakaminin kana mankalika takurun kari kakarul karra fi kabidi tahti mushakshakatan kalukulukin kalika kafa mabi kafaka lkafa kurbatahu ya kaukaba man kana yahki kaukaba alfalaq. Annabiyu hayyun fi qulubina wa sayabqa hayyan daiman wa abadan walau kariha alwahabiyun. Kila sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu, Mola wa viumbe wote. Ndugu zangu Waislamu kiujumla na pia vile vile na muridi kiujumla, kama walivyotoka kutangulia kusema wenzangu, na mimi kwa kujitambulisha kwangu naitwa Khalifa Maalim Juma kutokea Arusha, lakini nipo zawia ya Oloresho, imepakana na Kisongo Olteves. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu katika ziara yetu tumetoka Arusha salama kwa nia kubwa zaidi ya kuja kushirikiana na ndugu zetu waliokuwa Dar es Salaam. Dhumuni kubwa ni kwa ajili ya shughuli maalum zilizokuwa mbele yetu na iliyopita ambayo tulifanya katika markazi yetu ya hapa Swalihin. Lakini pia vile vile tuna shughuli iliyokuwa mbele yetu sala sala. Yote hayo ni majukumu yetu sote kwa pamoja na sio jukumu la mmoja mmoja, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu kwa pamoja, wala msifarakiane. Kufarakiana kunatokana kutokana mojawapo kusemana vibaya, kufarakiana kuzungumziana vibaya. Mtu anaweza akamsema ndugu yake bila kufahamu kwamba ni kitu ambacho kitakacholeta mpasuko ndani ya twarika. Lakini pia vile vile kuzungumza uongo ni dhambi. Mwenyezi Mungu anasema wailul likulli humazatil lumaza, ole wao wale wenye kurambaramba visogo, wale wenye kusengenya, ole wao. Maana kuna watu ndio wako sampuli hiyo. Mtu anakwambia nina imani ya dini, mtu anakwambia mimi ni mcha Mungu, tasbihi kubwa amezungusha mara mbili shingoni mara tatu, lakini anakuwa mnafiki, anakuwa muongo, anakuwa kazi yake ni kufarakanisha muridi, anakuwa kazi yake ni kusema muridi. Jambo hilo halifai ndani ya twarika. Lakini kila mtu, hakuna hata mmoja ambaye atakwambia mimi nakosea. Kila mtu atakwambia mimi ni mcha Mungu, lakini balil insanu ala nafsihi basira, kila mmoja anajijua ndani ya nafsi yake. Wewe kaa tafakari ndani ya nafsi yako. Je, mimi ni mtu wa namna gani? Je, mimi ni mcha Mungu au ni mcha sheitani? Maana kuna mcha Mungu na kuna mcha sheitani. Ni kama vile leo hii umuulize mtu anataka kwenda wapi, hakuna mtu atakayekwambia anataka kwenda motoni. Kila mtu atakwambia mimi peponi. Lakini unakuta ni dhulwajihaini, mwenye nyuso mbili. Unakuta mtu anasema yeye ni mtu mkubwa, shekhe, sawa, anajitamkia hivyo majina yote makubwa makubwa, nadhani hivyo, lakini ndani ya nafsi yake anajitambua yeye ni mtu wa namna gani, dhulwajihaini. Yaani tukisema dhulwajihaini, bi maana kuwa ni mtu mwenye nyuso mbili. Akifika huku anasema hili, akifika huku anasema hili. Kazi yake kubwa ni kufarakanisha. Ndugu zangu muridi, kitu cha namna hiyo tukiache, kwa sababu shekhe wetu Sheikh Salim bin Mubaraka Gaharan Mtimkavu maarufu alituunganisha muridi kuwa ni kitu kimoja, alituunganisha muridi kupendana. Hebu tuangalie tu vile alivyokuwa akilea muridi kiujumla, alikuwa akiwalea katika mfumo gani? Alikuwa hajikuzi, Hata katika maandalizi mbalimbali alikuwa akai kimwinyi kama sasa hivi. Kuna wengine unakuta wanakaa kimwinyi kabisa, tuseme kitu cha namna hiyo. Mtu muongo, unakuta uongo mwingi, uzinifu mwingi, kila kitu mambo machafu machafu. Alafu kimkuta ameshika tasbih hadi anafunga macho anajifanya uchamungu. Mtu amekaa amekunja miguu, tasbih anaivuta na uchamungu. Hakuna uchamungu wa namna hiyo. Uchamungu unatoka ndani ya moyo. Kwa hiyo mimi nazungumza maneno haya, mi pia vile vile sio mkamilifu, lakini mkamilifu ni Allah tabaraka wa taala, ila nazungumzia kwa kile ambacho tunachokiona. Mimi pamoja na wewe muridi mwenzangu, tujirekebishe, kwa sababu man lam yakun sheikhun, yeyote asiyekuwa na shekhe, man lam yakun sheikhun, yeyote asiyekuwa na shekhe, basi fa sheikhuhu Iblis, basi shekhe wake ni Iblis. Kwa hiyo jambo hili lote ninavyozungumzia hili suala ni kwa sababu ya kuweza kukumbuka shekhe wetu alikuwa akisema nini. Pia vile vile ni wajibu juu letu kuweza kutambua kwamba tulikuwa tuna shekhe wa kihakika, shekhe wa twarika, Sheikh Salim ibn Mubaraka. Lakini pia vile vile tujitahidi kurudi katika umoja, katika mshikamano ni kitu cha msingi. Na pia jambo la mwisho kwa kumalizia, muridu usichukie kusemwa. Murid usichukie kusemwa, kwa sababu walisemwa mitume, walisemwa manabii, walisemwa watu wema katika mambo ya namna mbalimbali. Siku zote yoyote anayekuchukia, basi hata ukicheza ngoma juu ya bahari au ukifanya jambo lolote juu ya bahari, basi mtu huyo atadai unamwagia vumbi. Kwa hiyo kwa kumalizia, ndugu zangu, nashukuru kwa maneno haya niliyozungumza. Nilipozungumza, nilipopatia, basi ni ukamilifu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini nilipokosea basi ni mapungufu yangu mimi kama mwanadamu. Kwa hayo machache, wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.